Amen. Wakati unasema umeokoka, ni kipi unaweza fanya Mungu wako ajulikane? Guza mwenzako, mwamshe tu, mwamshe tu, hata kama amelala. Usikubali, mwambie tu vumilia. Haya, tusimame kidogo. Simama tu kidogo. Simama kidogo. Tunapopewa kitabu cha Act chapter 12 verse 1 to 11. Ulisema ninaposhindwa nikuite. Haya, kaa, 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 kaa.
Nikuite hivi leo nakuita unisikie.
Kaa. Kaa, kaa. Nilikuwa tu nataka ushike network. Act 12 verse 1 to 11. Tena kuna watu pale ambao ni wajasiri, mmoja akachinjwa, mmoja akawekwa kwa gereza.
Yes. Basi kitabu chake cha Matendo ya Mitume,
12.
Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wake mdogo
Yes, wa kwanza hadi 11.
inasema hivi: katika kanisa huko Antiokia, I think ni hapo ya Shamu, walikuwako manabii wawili wa
Act chapter 12.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Yes. Ndio.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Ndio.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu.
Ndio.
Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wamlinde katika akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Yes.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likaomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Amen.
Petro akombolewa kutoka kwa gereza. Mstari wake wa 6, mstari wake mdogo. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda lile gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Ndio.
Minyororo yake ikamwanguka miguuni ama mikononi.
Ndio.
Mstari wake mdogo ni wa 8. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa.
Hata wachia tu hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa ndani ya Yesu Kristo na kuna vitu umejizuia. Sasa ingelikuwa mimi na wewe, wacha tuambiane ukweli. Ndugu yako amechinjwa ukiona, na huyo Mungu ameacha ndugu yako akachinjwa, kisha ushikwe, ni maombi gani ungeomba? Ha? Wewe ndugu yako amechinjwa ukiona, na huyo Yesu ameacha, pia wewe umeshikwa na unatarajia kuchinjwa. Maombi gani ungeachilia kwa ile gereza? Na tayari umefungwa mikono na miguu. Si ni ya kulalamika? Yeah? Kwa nini Mungu nakufanyia kazi umeacha Mungu ndugu yangu? Si ni kweli? Lakini Paulo, Biblia inasema alinyamaza, hakuongea lolote. Lakini kuna watu mara mbili, kuna watu wa kanisa na kuna watu walifurahia. Yakobo alipochinjwa,
Wayahudi, yes.
Bwana asifiwe. Si tuko nao hapa? Watafurahia au ukifungiwa nyumba, ukifukuzwa kazi na wameokoka?
Ukikosa pesa, yani anataka uende umuombe tu. Ye fulani ameisha mpaka anakuja kuni. Bwana asifiwe. Heri wewe mwanadamu ambaye utakaa kwa madhabahu ya mchungaji wako, maana shida inapokuja kanisa litashikana, wataomba kwa sababu yako. Haleluya. Sikutangatanga, uko pale Soweto, Kayole Junction, umeenda. Nilienda siku moja Lang'ata. It is a true story. Nikapata watu wanazikwa wawili watatu kwa shimo moja. Hawa watu hawamjui Mungu, hawajaisikia mchungaji akihubiri. Bwana asifiwe. Wanasikia neno lakini wamelichukulia mzaha. So inapofika wakati wa shida hakuna mchungaji atakubali kusimama. Bwana asifiwe. Heri wewe ambaye utakaa kwenye madhabahu ambayo utajua ya kwamba hakika hapa naweza pokea, hapa watanilea imani yangu, hapa madhumuni yangu itafanikiwa. Bwana asifiwe. Heri wewe utamjua mchungaji wako kuliko yule ambaye atasimama mara ni baridi, mara ni moto, mara ni kinyonga, mara ni nini. Kwa sababu maadui tuko wapi nao? Ukiteleza tu kidogo anacheka mpaka unakosa kujua huyu ndio tuliimba naye kwaya, huyu ndiye alikuwa ananiambia twende tu, kumbe moyoni mwake ako wapi? Lakini Biblia inasema masaa kama haya, masaa kama haya, si Biblia inasema masaa kama haya Mungu akatuma jeshi, malaika akashuka. Jamaa amefungwa kwenye gereza, milango mingapi? Minne za chuma, na kila mlango umewekwa askari wanne wanne, mpaka mule chumbani amelazwa kuna askari wangapi? Na baada amefu. Lakini malaika aliposhuka wale watu walijisikia. Sema kwa sauti, walijisikia. Na malaika aliposhuka, Petero alikuwa ameomba. Matendo aliyotenda alimfanya nini? Kuna vitu fulani ambavyo vinafika kwa maisha yako, we mwachie Mungu yale mema uliyoyatenda ya kutetee. Haleluya. Naongea na mtu wa Mungu. Kuna mahali haufai kujitetea, wacha Yesu akutetee. Haleluya. Matendo uliyofanya nini? Uliyotenda mbele yake wakati kanisa liliomba. Maana Biblia inasema ukiendelea, Petero alipotoka akaenda kubisha ule mlango, mjakazi alipoangalia akaambia wale walisema ni nani? Wachungaji.
Walisema ni Petero.
Ha?
Wale walisema labda ni
Chama. Kivuli chake ama pepo. Amen? Kwa sababu hata wao waliomba lakini hawakuamini ili jambo Petero anaweza tolewa. Praise the Lord. Kuna mtu hataamini Mungu akikuinua. Hello. Kuna mtu hataamini Mungu akikushika mkono.
Hata Petero hakuamini.
Amen. Sasa ni shida gani mnaona ni ngumu hapa? Siri ni gani? Siri ni gani?
Yesu.
Kaa ndani ya Yesu Kristo, ujiepushe na mambo ambayo anaweza fanya usipokee thawabu ya uzima wa milele. Kuwa mpole, wacha matendo yako yafanye nini? Yakutetee. Hata kama ni kazi, usibishane na bosi. Huyo bosi anayekufuta siku moja atakuja kuambia njoo, kumbe nilipoteza mtu wa maana. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Huyo bosi anayekunyanyasa siku moja utaendesha gari lenye si mshahara wake. Halo, na labda yake ni alone. Amen. Yesu anatenda. Tukiwa ndani ya Yesu anatupa vyote. Amesema amekalia kwa kiti, we njoo akunyonyeshe, njoo akulishe, njoo akuvalishe, njoo akunyweshe. Praise the Lord. Kwa hivyo siku ya leo hakuna kwenda kwa mganga, hakuna kwenda kwa mcha. Yesu ana kila anasema atakubariki. Atafanya nini?
Kutoa kwenye magereza walizokufunga. Wale wanaishi wakitembea, si magereza zilikuwa zimefungwa na chini, mapadlock zile kubwa, walinzi wako pale, lakini malaika alishuka tu mmo. Gusa mwenzako kwa kona pale, mwambie toka chini, spika inaweza kuangukia. Mguse, mguse, mwambie wewe, hiyo shida isikize vizuri, upate strategy ya kupigana nayo, si kupigana na watu. Wewe kama ni mganga umevaa mairisi, njoo unisalamie. Amen? Tuone nani anaanguka. Je, una huyo Yesu unaweza jiringia? Haleluya. Praise the Lord. Gusa mwenzako mwambie amka bana. Hiyo roho ya ufukara ikatae. Maana neno linasema ya kwamba Petero alilala, lakini malaika alishuka akamtoa. Hata Petero mwenyewe hakuamini. Kuna situation Mungu atakutoa, haijalishi uko wapi. Halo, haijalishi mume wako amekosa kazi, haijalishi watoto wako wanaomba kwa jirani. Hey, angalia huyu, tumalizie. Praise the Lord. Hebrews 11 verse 6. Usikie anasemaje. Nataka tu unakiri tu hilo ombi, hilo neno, ukiingia katika ombi likusaidie. Mungu alinionyesha jinsi watu wake wanateseka, jinsi tunakufa. Unainua imani kidogo, kakitu kanakuja kanakuangusha, na Mungu ako karibu kukupigania, anataka kukusikiza. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hatufahamu. Anasemaje Hebrews 11 verse 6?
Waibrania 11 mstari wake mdogo ni kuanzia wa 6.
Anasemaje?
Basi lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Gusa mwenzako, gusa mwenzako, mwambie nipe high five. Pasipo hakuna.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen.
Kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
Pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Halo. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu hakikisha kwanza umeinua imani, unaamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna kumpendeza pasipo, bali wanaoenda kwake inafanyika nini?
Mungu imani vinatendeka,
Wanaenda kwake na wanafanya nini?
lazima
Lazima waamini, alafu wanafanya nini? Wanapokea thawabu. Praise the Lord. Utapokea thawabu, mzee atakuja. Amen. Utapokea thawabu, kazi utapokea. Halo, wanaenda kwa Yesu sharti wafanye nini?
waamini.
Waamini ya kwamba yuko. Si kuomba tu na hapa madhabahu hii, alafu naangalia juu. Hapa Sunday tulinyeshewa na tulidance. Hakuna mtu aliniambia pastor, wacha tuende chini kidogo. Waliweka watoto kwa kona pale. Tulidance, ukiona hizo video. Na sikuaibika. Wakati nilikuwa naona wakidansi na nasema, hey, Mungu asante. Ukiona mtu mwenye anaweza kaa na wewe mvua ikinyesha dance, shukuru Mungu. Haleluya. Na si ucha na si mali. Mimi hapa hakuna mtu nalipia nyumba ama nanunua mchele na wapea Sunday. Imagine wanakuja free tu. Na tunanyeshewa nao. Simseme wabarikiwe. Na imagine sijaisikia mtoto amegonjeka. Maana wakati tulikuwa tuna dance tunakanyaga mapepo za mago, tuna kuvifinya ni vinyaluha. Praise the Lord. Tulikuwa tunazikanyaga zikifanya nini? Zinalipuka. Haleluya. Pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Na wanaoenda kwake sharti waamini ya kwamba yuko na anawapa thawabu. Kwa kila ombi utaomba, wachana na mambo ya kupigana. Maombi ya kupigana toka huko. Omba tu ombi lako in a crucial way. Ukitoka pale Mungu amekujibu. Gusa mwenzako, mwambie ukitoka hapa leo Mungu anakugusa. 2 Kings chapter 19 verse 1 to 7.
Kitu mfalme Hezekia alizungumza na ni cha maana sana pale. Hallelujah. Second King chapter 19 verse 1 to 7.
Wafalme
Wa pili. Tumia tu hata ya simu kama ya Biblia inakusumbua.
Wafalme ni wa pili
Aha.
19 mstari wake mdogo ni wa kwanza.
Aha. Kwanza, yes.
Inasema namna hii: basi mfalme Hezekia aliposikia haya, akararua nguo zake na kuvaa nguo ya gunia, naye akaenda katika hekalu la Bwana, akawatuma Eliakimu msimamizi wa nyumba ya mfalme, Shebna mwandishi na viongozi wa makuhani wote wakiwa wamevaa nguo za magunia, waende kwa nabii Isaya mwana wa Amozi, wakamwambia, hili ndilo asemalo Hezekia, siku hii ni siku ya dhiki, ya kukaripiwa na ya aibu, kama wakati watoto wanapofikia karibu kuzaliwa, kumbe hakuna nguvu ya kuwazaa.
Mhm. Aha. Mhm. Yes. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya jemedari wa jeshi, ambaye bwana wake mfalme wa Ashuru amemtuma kumdhihaki Mungu aliye hai.
Amen. Hata wachia tu hapo. Washapokea point. Kuna mahali nilikuwa na target. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfalme Hezekia aliposikia ujumbe wa wafalme waliangusha miungu ya Ashuru na Bali. Bwana asifiwe.
Amen.
Alirarua mavazi akavaa nini? Kuna mtu ashaivaa nguo ya gunia? Kwa hiyo maombi yuko? Alafu unasema malaya amemkamata mume wako. Kuna vitu shari tuchukue hatu. Na unapoendelea vizuri, Hezekia hakupigana na mtu. Alisema wamekuja na wamemdharau Mungu wetu, ijapokuwa wamevunja miungu zao na zile ni miungu. Akasema watoto wako tayari kuzaa, lakini hawana nini?
Hawana nguvu.
Nguvu za kuzalisha. Ushaienda mbele za Bwana ukamwambia, Baba, ninajua ulinibariki, lakini sina nguvu za kuzalisha baraka zangu. Yaani unajilaumu, ni kama wewe ndio mwenye sababu, kwa sababu kama kuna baraka na hujabarikiwa, nani mbaya? Sinisikie mtu akinijibu, nani mbaya?
Mimi.
Hezekia alinyenyekea, alivaa magunia kwa njia ya kwanza ya kumpendeza Mungu, ya kufanya Mungu aweze kumkumbuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aweze kufanya nini?
Kumkumbuka
Kisha mpe nguvu ya kufanya nini?
ya kuzaliwa
Yaani kushinda vita. Wakati unaenda kupigana ama unaingia katika maombi, hakikisha uko in a position ya kumshinda adui yako mwovu shetani. Jitenganishe kwanza na uovu, utubu, usiwe wewe ndiye shetani mwenyewe ambaye unatubu shetani atoke na wewe ndiye shetani mwenyewe.
mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alimjibu kupitia kinywa chake nabii Isaya, akamwambia hawa watu nitawarudisha kwao, kwa nchi yao, na nitawaangusha kwa upanga kwa nchi yao. So wewe hauhitaji kupigana na adui. Bwana asifiwe. Wewe ni kuomba tu maombi machache, Mungu akupe nguvu za kuzalisha, nguvu za kuweza kuomba, nguvu za kufunga, nguvu za kukesha. Halo, nguvu za kuingia kwa ibada, hata kunanyesha unaingia, unagonjeka unaingia. Praise the Lord. Si ati wakati mvua inanyesha na wewe unapata visababu. Usiku wa leo Mungu anatupa nguvu ya kufanya nini? Ya kuzalisha. Guza mwenzako, mwambie wewe toka kwa usingizi bana. Guza yule dada, mwambie wewe amka. Mami, all the way umeacha kitanda. Imagine tu, mwambie tu Mungu akupe nguvu Ya kuzalisha. Baraka yako ikushukie. Praise the Lord. Shetani ameingia kwa ndoa na ndiposa watu wengi wako single. Amen. Wako wote. Na ukitaka kujua ni single utaona wapi? Utaona wapi? Ha? Kanisani na hawaombi. Ni usingi? Asituambiane ukweli. Na si eti wewe ni mbaya, wewe ni mzuri. Lakini ile roho iliyo ndani yako haiwezi kubali uzali. Jikaze, hata kama utaomba dakika 5 mami, hakuna maombi inaenda kwa dustbin. Shika mwenzako mwambie hivyo. Hakuna maombi inafanya nini? Unaona huyo mume anakusumbua, ukipiga tu magoti na useme Bwana, najua uko. Najua uko wapi? Uko. Najua na wewe mahali yupo, akosa amani afike hapa. Hey, hofu ya Mungu inashuka ndani ya mtu. Unastukia tu ameingia. Bwana asifiwe. Haya, sikia Zaburi 27 mstari wa 6 hadi 10. Hicho ndio kitabu cha mwisho, na kikiisha simama tu kwa miguu yako. Mwimbaji, unipe tu nyimbo mbili. Nataka tu utoe viti mbele yako. Mungu amenituma kwako kupitia neno. Neno ni Roho Mtakatifu. I think nimekufunza kuomba. I hope kuna kitu utakamata. From now on, hakuna mtu utajishikilia tu fulani ananiroga. Amen. Kama kweli unajua kuomba, kama kweli Roho Mtakatifu yuko ndani yako, hautajishikilia mtu eti ananifungia kazi. Amen. Kama bado unajishikilia mtu anakoroga na kuharibu kazi yako, haujaokoka. Tukimaliza wewe kuja tu pige hapa magoti. Unaona hii mafuta yote leo nimekubali niende gharama. Wafike hapa. Gharama gani nimeenda? Nimefunga nikaambia Mungu hao watumishi waingie hapa. Hata labda wengine waliumwa na tumbo, walichoka kwa safari zao, lakini Mungu akawaambia yule amewaita muende. Mchungaji, wachungaji, nimewaibia siri, nimeomba mkakuja.
Amina.
Pastor Silas ungekuja. Si ulikuwa umechoka? My brother, kutoka Mombasa umefika leo ama nini?
Amina.
Ndugu yangu kutoka wapi?
Rongai.
Rongai, ungefika hapa? Mao na si uchawi. Sasa hii mafuta yote wakinyosha tu mkono, hiyo bahari inapasuka leo. Anasemaje pale?
Zaburi 27
Yes. Mstari wa 6 hadi.
mstari wake mdogo wake ni wa 6. Basi kisha kichwa changu kikainuliwa juu ya adui zangu wanaonizunguka katika maskani yake. Nitatoa dhabihu kwa kelele za shangwe, nitamwimbia Bwana na kumsifu.
Amen. Yaani changu kinasema hivi, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka. Yaani Daudi aliona mkono wa Bwana. Praise the Lord. Ndani yake akahisi nguvu fulani tofauti. Haleluya. Na akajua hata maadui wanaomfukuza Mungu atawainua, atamuinua juu yao. Watatawanyika mbele yake. Haleluya. So, haikuwa vita yake. Ilikuwa vita yake. Bwana asifiwe. Ushaiomba Mungu akakwambia wacha, wacha, wacha kulia. Kuna mtu kama huyo?
Yeah.
Mungu akakwambia wacha kulia, yatosha.
Yeah.
Praise the Lord. Wacha kufunga, kula.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Aliongea na Musa.
Ushawahi? Hata mimi wachana Musa. Naongea mimi sasa. Mimi ishainitokea. Sauti ikaninenea na niko kwa nyumba peke yangu. Nimefunga. Namwambia Baba lazima nikuone. Alisema yatosha.
Enda kule.
Bwana asifiwe. Yafanya nini? Yatosha. Na hapo ndio nilitoa haya madhabahu. Nikikuonyesha vile nilikuwa nimepata ajali huwezi amini.
Na nilitembea from Kayole to Ruai mguu nikienda kuhubiri Ruai. Hii huduma nimeitoa kwa kuhubiri kwa masoko. Bwana asifiwe. Mungu hakuwepo. Si alikuwa na nafasi ya kuniinua tu, lakini hii ni gharama. Bwana asifiwe. Huduma ulio nayo lazima ugharamike. Halo. Lazima utapigwa mvua. Hautaringa eti lazima pasa nibembeleze. Hapa mena hakuna. Amen.
Amen.
Huduma ni gharama, na ukicheza nayo inachukuliwa, inapewa huyu. Uko tayari kupokea? Ukilala hivyo, huyu anachukua ama huyu. Bwana asifiwe. Huduma ni nini? Unatoa mpaka unabaki unajisahau kama unaweza kula. Bwana asifiwe. Wewe uko tayari? Huduma ni gharama. Mimi nimeshinda hapa, nyinyi mmekuja saa 3. Unaona? Si ningekuwa pasa mwingine ingesema mimi nitakuja na kwanza nimeshika chupa ya maji. Naangalia wamefika wangapi? Amen. Bwana asifiwe. Huduma ni gharama. Kwa hivyo kuna vitu utaepukana na. Ndiposa Daudi anakuambia ameweza kujua Bwana atamuinua juu ya maadui zake. Bwana asifiwe. Omba mpaka usikie Mungu anakuambia mbele yako wataanguka wenyewe kwa mabaya yao. Najua Mungu haui. Ushajua hivyo? Mungu haui, bali kinachokuua ni nini? Dhambi. Siku za mwizi ni ngapi? Wewe ruka tu na wanawake wa wenyewe. Zitafika 40. Ruka tu na wanaume wa wenyewe. Alafu napimia pasta kama ako na macho ya 3. Ruka tu. Ruka tu. Umeoa na unaambia msichana wenyewe aki sijaoa. Na umezaa, umezalisha wengine. Wanalia. Hawa mama wanapitianga shida. Na nyinyi wasichana na vijana mko hapo, mwache kuchezea maisha. Bwana asifiwe. Mwache kuchezea nini? Maisha. Baba yako alipokuzaa anataka jione ndani yako. Amen? Kile hakufanya wewe utafanya. Kuna vijana hapa? Ama nimewakanyaga koo? Am I helping somebody? Eh? Am I making a point? Na yule amelala. Is it a point? Mguze. Amen? Mwache kufanya nini? Kucheza na maisha. Daudi anasema ya kwamba nitainua sauti yangu, nitaenda kwa madhabahu, nitatoa dhabihu zangu za shangwe. Za nini? Za nini? Hata ushuhuda hauna. Sande wakisema nani ako na ushuhuda, umekaa kwa kiti. Haunanga ushuhuda. Ushuhuda ni dhabihu za nini?
Za shangwe.
Ushuhuda ni nini? Wewe, ushuhuda ni nini? So, ikiwa una ushuhuda, haupaswi kufinyiliwa chini, haupaswi kubembelezwa. Eti inuka tupe ushuhuda. Amuka, sema vile Mungu amekutendea. Hello. Sema nimefungua biashara, ninauza, wanaangalia, na si uchawi, ni maombi. Lakini sasa wewe shetani alikupiga kwanza, njia ya kwanza ni usingizi. Usiku wa manane kanisa ikaomba. Petero amelala, malaika anashuka, anamgonga, wewe amuka wewe. Kuna mtu nyuma yako na matendo uliyotenda yanakuruhusu ishi.
Amen.
Hata wewe matendo uliyotenda mema yanakuruhusu ishi.
Amen.
Hata kama wamesema utakufa, hata kama wamekutegea mtego Disemba hii, usiogope kwenda kwenyu.